Na wahitimu wetu na wadogo wenu kidato cha kwanza mpaka cha tatu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kushiriki mahafali haya na kwa kweli ambaye pia ameifanya hali ya hewa iwe tulivu ili tuweze kumaliza jambo letu. Hali tunayoiona katika shule hii hususan mabadiliko katika nyanja ya ufaulu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika miaka mitatu kwa maana ya 2019, 20 na 21 tunaona kuna mabadiliko chanya katika ufaulu kitaaluma. Maana shule sio kitu kingine, shule ni taaluma, na taaluma inapimwa katika ufaulu. Mathalani katika mwaka 2019 kati ya wanafunzi 70 waliohitimu tunaona ni wanafunzi 6 waliofaulu. 6. Ninaposema 6 nina maana ya wale ambao baada ya matokeo walikuwa na sifa za kwenda kidato cha tano, lakini pia kwenda kwenye vyuo. Wale ni wale waliopata division 1 na division 2. Katika ulimwengu wa sasa tunapozungumza division 4 ni kufeli tu. Wala mimi sipakipaki rangi. Ukipata division 4 umefeli kwa muktadha wa sasa mahali tulipo. Lakini tunaona katika 2020 wanafunzi 11 ndio waliotoka pia kati ya 105. Wale wana mahesabu, kitizama hapa ukipiga hesabu ni asilimia ngapi? Ni 1 ya 10. Ni 1 ya 10 ya waliofanya mitihani ndio waliofaulu. Lakini mwaka 2021 tunaona pia grafu ikipanda zaidi, 23 kati ya 120. Ukipiga asilimia angalau unaona kuna improvement. Ndugu zangu, ufaulu hawezi kuleta mwalimu, wala hawezi kuleta mheshimiwa diwani, wala hawawezi wakauleta wanafunzi wala wazazi peke yao. Ufaulu ni lazima makundi zaidi ya moja yashirikiane. Wanafunzi watimize nafasi au wajibu wao, wazazi nao watimize wajibu wao, walimu watimize wajibu wao, na sisi serikali tufanye sehemu yetu. Kumbe ndugu zangu, kama tunataka kufaidi haya majengo na fedha hizi ambazo serikali inaziweka kwenye shule hii, ni lazima tushirikiane makundi yote hayo niliyoyataja. Lakini ni lazima pia wanafunzi wajitambue, wajue kwamba ni fursa ambayo wazazi wao na serikali imewapa ili waweze kujifunza. Lakini pia ni lazima wanafunzi hao kwa kujitambua kwamba wanapaswa kusoma, lakini waoneshe nidhamu. Nidhamu kwanza kwa wazazi wao, nidhamu kwa walimu wao na kwa jamii inayowazunguka. Maana hiyo ndio inayowatengenezea wao mazingira mazuri zaidi ya kujifunza. Na ndugu mgeni rasmi, nikwambie, mwanafunzi asiyekuwa na nidhamu hata siku moja hawezi kufaulu, kwa sababu wazazi hawatampenda, jamii haitampenda, wala walimu hawatampenda. Yeye atakuwa ni kama mtu aliyelaaniwa. Kwa hiyo ili twende, ni lazima tuwe na nidhamu. Lakini kwenye upande wa nidhamu hatuishii tu kwa wanafunzi, ni lazima pia walimu wawe na nidhamu. Nidhamu ya kutambua kwamba wanalipwa mishahara ili waifanyie kazi. Kwa hiyo wakitimiza wajibu wao darasani kwa kufundisha na wajibu wao wa kuwa walezi, lazima tupate matunda mazuri. Lakini jambo jingine ni la wao pia walimu kujituma, kujua kwamba hawa wanahitaji msaada wao. Na ndugu mgeni rasmi, sote ni mashahidi, hakuna mtu ambaye amefika mahali pazuri bila kusaidiwa na watu. Sasa walimu hawa wako hapa, Ili wawasaidie walimu watoto hawa, kwa sababu mwisho wa siku hawa wanazeeka, hawa wanaondoka, wanaokuja kuchukua nafasi ni hawa wanafunzi. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na yote haya, sisi kama jamii ni lazima tuwe na kitu cha pamoja, na nikizingatia kwamba mwaka jana hakukuwa na mahafali wala mwaka juzi wala mwaka uliotangulia na mwaka uliotangulia, ninaamini kwamba hiki kitakuwa ni kikao kizuri ambacho kwanza pamoja na kujipongeza, lakini pia tunapata muda wa kushauriana mambo ili tuweze kwenda mbele zaidi. Kumbe Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa hiki ni kikao chako na wewe umeandaa mengi zaidi na mazuri kwa ajili yetu, sasa nikukaribishe.